Naam, karibu tena darasani ya siku nyingine kwenye kipindi chetu Darasani. So darasani ni darasani, mahali ambapo tunakuwa busy kupita katika scriptures, tunajifunza, tunaweka bidii katika maandiko kupata uelewa, kupata clarity. Kwa hiyo nakusalimu tena katika jina la Yesu na ninaomba na kupokea kwamba siku hii basi ufahamu wetu unaangaziwa zaidi, tunapata kujifunza na kuelewa kwa kazi ya Roho Mtakatifu, na tunapata kupata maarifa, funuo, maana na umuhimu wa kile ambacho tunakuwa tumejifunza katika scriptures. So ni maombi yangu kwamba mwisho wa session hii tutakuwa na matokeo makubwa katika maisha yetu ya kiroho, tutakuwa na ukuaji mkubwa, tutakuwa na uelewa, tutakuwa na uimara katika imani yetu, tutakuwa na stability maana yake kwa nyingine, lakini pia itatuamsha zaidi nia katika kuomba, katika kufanya kazi zaidi, hata wengine wakafikiwa na Injili zaidi na zaidi. Amen. So kwenye session yetu iliyopita tulikuwa tuna discuss kupatiliza, tulikuwa tuna discuss, we had a text of scriptures of scripture ambayo tulikuwa tuna discuss ile ya Kutoka 20:5. Of course mfululizo huu of course tumekuwa tukiangazia kwamba kuzaliwa mwenye dhambi. Nafikiri ni session ya 4 katika mfululizo huu, na inawezekana ikawa session yetu ya mwisho katika kuongelea mtu kama amezaliwa mwenye dhambi au la. Tulianza na simulizi la Adam, tukaangazia mambo kadha kadha, tukapita na kwa Kaini na Habili na kuona kwamba habari ya dhambi inahusiana na choice ya mtu mwenyewe. Hakuna mtu anazaliwa mwenye dhambi, yani kwamba dhambi inarithishwa kwa procreation, kwamba umezaliwa kwa sababu umetokana na baba aliyetenda dhambi na wewe ni mwenye dhambi by nature. No. Kwa tukadismantle dhana potofu ya original sin ama dhambi ya asili, na kwamba hiyo sio tatizo la ulimwengu, na Yesu Kristo hakufa msalabani kwa ajili ya kudili na original sin alafu zingine upambane nazo. No, Yesu Kristo amekufa msalabani akiwa amechukua dhambi yote ya ulimwengu, dhambi zilizokwisha kutendwa, zilizokuwa zinatendwa, zilizokuwa zinakuja kutendwa, za leo, kesho na milele. So maovu yetu yote na makosa yetu yote yamewekwa juu yake, na yeye kwa kuwa kwake sisi tumepata kupona au tumepata uzima au tumepata wokovu. Kwa tumeona kwamba hakuna mwanadamu atakayesimama mbele za Mungu akakabiliwa na mashtaka na hukumu katika haki ya Mungu kwa sababu ya kosa la Adamu. Nafikiri hilo tuko sawa. Kwa mtu asitafute kiki mjini kwamba kwa sababu Adamu alitenda dhambi, that's why mimi leo niko katika shida na Mungu. No, haupo katika haupo, mtu hayuko na tuseme mtu hana amani na Mungu kwa sababu ya Adamu. No, mtu hana amani na Mungu yeye binafsi kwa sababu ya choice au maamuzi ambayo yeye mwenyewe ameyafanya. So tukatoka hapo sasa, tumeangazia vizuri katika habari ya mapatilizo. Je, watoto wanaweza kuhukumiwa kwa dhambi za baba zao au mama zao? Watoto wanaweza kubeba dhambi na makosa ya ndugu zao, au baba wanaweza kubeba dhambi za watoto wao? Kwa baba ametenda dhambi, mtoto anawajibishwa. Mtoto ametenda dhambi, baba anawajibishwa. Vizazi na vizazi. Je, kizazi chetu kama sisi Tanzania, taifa hili, tunaweza kuwa tunapigwa kwa sababu ya dhambi za waliotutangulia? Je, nchi yetu imelaaniwa na kwa hiyo hatuwezi kupata mazao au kupata faida katika ardhi ya Tanzania kwa sababu ya makosa waliotenda mababu na mabibi, wakoloni na watu wengine? Hizo ni mada ambazo ni mada ambazo zinakuwepo katika Kristo, na mengine maisha yao yamefungwa kwa sababu hiyo ya kuamini mambo. Ni uamini usio sahihi, ni imani potofu. Kimsingi hata unapozungumzia nchi imelaaniwa, si ardhi imelaaniwa, ni mafundisho ya uongo, ni mafundisho ya ovyo kabisa, na kimsingi ni ya kutoka kusini. Nchi kama hii watu wanakuja wageni toka mbali, wanakuja wanafanya biashara, wanafanikiwa, wanakuja wanafanya kilimo, wanafanikiwa, wanatengeneza hela hapa katika nchi hii au ardhi hii. Unaosema wewe unahitaji ukombozi, unaenda kutafuta, unaenda kuchukua udongo unapeleka si wapi, unaenda kuchukua mafuta si mahali, unaenda kumiminia. Mimi nafikiri kama kuna ukombozi unahitajika ni ukombozi wa kichwa. Watanzania ama watu wengi wanahitaji ukombozi wa fikra zao, sio ukombozi wa nchi ambayo wameisimama juu yake. Sio ukombozi wa nchi. Nchi haina shida, ndio maana wengine wanafanya hapo na wanafanikisha. Kwa Kwenye nchi hii pia kuna watu wanalima vizuri tu na wanapata mazao ya kutosha. Hii nchi ambayo unasema imekunywa damu za albino na kwa hiyo inahitaji kukombolewa. Maombi yanakuwa mengi, tunaacha kufanya maombi kuhusiana na injili kupata mpenyo, tunakazana tunafanya maombi ya kukomboa ardhi ambayo ardhi haijawahi kukosea mtu yoyote, ardhi haijawahi kupata shida. Ardhi iko sawa. Wewe ndio unapaswa kuona baraka ya Mungu kwa kuwa na Kristo kwenye maisha yako. Ardhi haina changamoto yoyote, nchi imebarikiwa, madini yapo, mafuta, gesi. Nenda kafanye kazi, nenda kafanikishe mambo katika ardhi, katika nchi. Imagine kama ingekuwa kuna mambo kama haya. Taifa ambalo kuna taifa moja linaitwa taifa la Wajerumani. Wajerumani nafikiri ingekuwa taifa ambalo linapaswa kuwa katika umaskini mzito kuliko umaskini wa mataifa mengi ya Afrika. Kwa sababu hawa walichinja na kuua Wayahudi milioni 6. And imagine hawakuwa watu wowote, waliua hao watu wanaosemekana kuwa ni taifa takatifu la Mungu. Walichinja watu, waliuawa watu milioni 6 kwenye ardhi yao. Yaani ardhi yao ilikunywa damu ya watu milioni 6. Alafu tuweke hiyo taifa takatifu la Mungu. Yaani watu wa Mungu mwenyewe, wanaomhusu Mungu. Hawa jamaa walichinja, waliwaua bila kuangalia mbele wala nyuma. Lakini wote tunafahamu kama ni taifa lililo mbele sana katika teknolojia, lililo mbele sana kifedha, ila tunakula misaada kutoka kwao. Tunaomba misaada kutoka kwao. Wameenda mbali, wana fedha, wana kila kitu ambacho wanakihitaji. Wana utajiri, you see. Sasa ingekuwa kwamba nchi yetu umaskini tulionao ni kwa sababu ya dhambi za nini, kumwagwa damu za watu wasio na hatia, mimi nafikiri kwamba wale utakiwa mfano wa umaskini. So hizi notion nyingine nafikiri wakati mwingine watu wanahitaji exposure pia, bila shaka exposure na shule kidogo, kukuta kidogo vumbi kwenye fahamu, kwa sababu wakati mwingine hoja hizi zinahitaji tuwe na akili timamu. When you are intelligent and when you have the history of the world, una historia ya ulimwengu, unaweza kujua mambo yanavyokwenda duniani na nini, unaweza tu kaona kwamba hii kitu haikae haijai. Haiwezekani Tanzania ndio ipate kuwa na laana kubwa zaidi kuliko nchi kama hizi ambazo zimefanya uovu mkubwa na hazina nani. Unazungumzia eti mashoga, mashoga. Sasa wajinga wengine of course unapoongea hiyo unaweza kusema kwamba pasta anapigia chapuo ushoga kwa sababu akili zao zimekuwa tu mbovu. Lakini ninachozungumza ni kwamba mtu anasema mashoga ndio anafanya mvua inyeshe kwenye nchi yetu. Wewe kama hauna miti kwenye nchi yako, au upandi miti, unakata miti ovyo ovyo, unaharibu mazingira, au tu nchi yako ina changamoto za kijiografia za kukosa mvua, usisingizie makosa na dhambi za watu wengine ambao wametenda tu dhambi tofauti na za kwako, maana wewe mwenyewe ni mwenye dhambi. Lakini ingekuwa hivyo, mbona pana mataifa mengi ambayo mambo haya ya kishenzi ndio yameenda mbele sana, lakini mataifa haya yana uchumi mzuri tu, yanafanya vizuri tu. Uarabuni mambo ya kishoga yapo tu, na ni watu wana pesa, tena ni jangwa, lakini ni matajiri kuliko sisi ambao tuna milima, mabonde, tuna mafuta, tuna gesi, tuna kila kitu, tuna mvua misimu miwili sehemu nyingine. But those guys are damn rich. Unapoenda Qatar, unapokwenda Dubai, unapokwenda nini Arab Emirates, nchi hapo ya hapo hapo huko Emirates, unakuta wale watu wako vizuri kabisa, Abu Dhabi na nini na nini, na ni watu ambao ni naturally wako geographically katika location ambazo ziko very poor and harsh conditions geographically. Ni jangwa, ni mchanga kila sehemu, but these guys are rich, very rich. Kwa unaweza ukaona kwamba haya mambo ya kuhusanisha sijui watu waliofanya makosa yaliyofanywa zamani kama mzigo unaobebezwa kizazi kingine, these things are wrong. These things are wrong. Of course, hatuwezi ku rule out mambo mbalimbali ya shetani na kipepo yanaweza kufanyika kwenye nchi, lakini haina maana ya kwamba hicho kizazi ni haki yake. No, watu wanaweza kama wamefanya huko nyuma vitu vya ajabu ajabu ambavyo vina invoke utendaji mkubwa wa giza na nguvu za adui katika maeneo fulani fulani, lakini dawa yake ni gospel, na hiyo haina maana ya kwamba eti hicho kizazi kimeandikiwa haya au kinalipa madeni. No, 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 kinapoelewa tu kwamba sisi tunaweza kufanya mambo na kufanikiwa katika kijiji na wao wakawa na uchaguzi mzuri, things are okay. So we hatuhitaji kukaa tunakesha katika mikutano mikubwa ya maombi na kuombea ardhi na kuombea laana sijui za ukoo za nini. Nchi haina laana. Wanahitaji watu wanahitaji injili, wasikie injili, wapate kuamini, wapate kuja katika nuru ya Kristo na wapate amani pamoja na Mungu. So namna hiyo. So leo Nataka tuende mbele baada ya kuwa tumedismantle hiyo mambo ya mapatilizo. Tumesema kwamba neno mapatiliza pale katika maandiko ya Musa, neno lile ni neno positive katika maandiko yake yote. Pakadi neno positive, na maana to attend to, to take care of, to look for, to look after, to seek for, ama to observe, to take care of course. Neno husika kuhudumia, kusimamia, kushughulikia jambo, na always Musa ametumia positive. So katika manabii wengine mbele huko walitumia katika maana yake nyingine ya tofauti ambayo iko negative kidogo, lakini Musa katika matumizi yake yote neno hili anatumia positive. Kwa je, waandishi walikosea kuandika patiliza? Patiliza ni moja ya maana ya pakadi, lakini katika muktadha wa Musa haikuwa maana sahihi kuwekwa pale. Kwa unasema maneno yanapata maana katika muktadha wake wenyewe. Kwa unaweza ukaona kwamba mazingira yale Mungu anaongelewa kama Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye upendo, Mungu mwenye kusamehe, Mungu mwenye kuchukua dhambi, Mungu mwenye kutekea dhambi za watu. So you can see hiyo ni muhimu kufahamu. So swali ambalo tutajiuliza leo pia, je, kila mtu ni mwenye dhambi? Sawa, ukuzaliwa mwenye dhambi, lakini je, kila mtu ana dhambi? Au athari sasa ya dhambi ya Adamu? Kwa sababu dunia kwa kweli kuna namna tu ipo na vile vile na vile. Sawa, hatukuzaliwa wenye dhambi, lakini athari ya dhambi ya Adam ni nini kwa binadamu, kwa wanadamu, kwa mankind? Je, dhambi ya Adamu ni dhambi ya watu wote? Tunaendelea kudiscuss. Na katika hiyo tutaangazia maelezo ya Paulo kwenye kitabu cha Warumi, especially sura ile ya 5 ya kitabu cha Warumi kuanzia mstari wa 12. Tutakuwa tunaangazia hapa na kujibu maswali haya machache katika dakika chache za Bible study yetu leo. So Warumi sura ya 5 mstari wa 12, twende pamoja, fungua Biblia yako pale. Bila shaka uko na Biblia yako na vifaa vya study. Kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 12. Warumi sura ya 5 mstari wa 12, ambapo anasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti. Kwa pay attention to details. Anasema kwa maana kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwa ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwa sheria. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo ilitawala hata hao wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa. Kwa maana ikiwa kwa kosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi. Wala kadri ya yule mmoja aliyefanya dhambi, si kwa kadri ya kile kipawa. Kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki. Kwa maana ikiwa kwa kosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu na ikiwa kwa kosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu yule mmoja, zaidi sana wao wapokea wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. 18. Basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Remember maneno watu wengi, sio watu wote. So maneno haya, maandiko haya yanapaswa kusoma katika context na katika uelewa wa grammar, matumizi ya maneno, sarufi ya mwandishi na mambo kama. Ndio maana tulianza kwa kuangazia namna gani tunafanya fasiri ya mafungu ya maandiko. How to interpret Bible text. Kama unakumbuka tumezungumza mambo 8 ya kuzingatia. Yale ni muhimu sana. Ikiwa unasahau unarudi hapo unaanza kuangalia vipindi vya mwanzo kabisa vya darasani. Darasani hapa tumekuwa na hiyo sessions, tumekuwa na session ya mbili kama sio tatu za kuangazia namna gani tunafanya uchambuzi wa mafungu ya maandiko. So hapa muhimu kabisa kwanza ni kuelewa maana za maneno hapa. Neno dhambi katika mstari, katika fungu hili la maandiko, neno dhambi hapa linamaanisha an offense, kosa, a loss of upungufu or absence. Neno dhambi ambalo limetumika hapa, of course nafikiri neno hamartia linaongelea upungufu, linaongelea upungufu, a loss, linaongelea absence, kutokuwepo na kitu, linaongelea kosa, an offense, a loss or absence. Ni muhimu sana kufahamu. Kimsingi ndio maana wakati mwingine kwenye kitabu hiki cha Warumi sura ya 3 mstari wa 10 ngapi pale anasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Usisahau neno wote linatakiwa lieleweke katika muktadha.
Alikuwa anazungumzia mataifa, Wayahudi na mataifa, watu wa Wayahudi na mataifa. Alikuwa anazungumzia resi zote mbili. Kwa wote pale neno pass haitakiwi kuongelewa kama watu wote bila kutoa mtu yeyote. Na yuko kuongelea resi. Alikuwa ana discuss mataifa na Wayahudi. Kwa anasema wote wamefanya dhambi, maana mataifa na Wayahudi wamefanya dhambi. So na kupungukiwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo dhambi inaongelewa kama upungufu. Wamefanya dhambi, yaani kwa ile neno na haiko kuunganisha mambo mawili. Wamefanya dhambi jambo la kwanza, la pili na kupungukiwa utukufu. No. Hapana, ni neno moja linaelezewa zaidi. Kwa wamefanya dhambi, yaani wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa dhambi is a loss, ni absence. Kwa kukosekana kwa utukufu wa Mungu kwenye maisha ya mtu ni dhambi, ni substandard, ni umemiss the mark, hujafikia kile kiwango, kuna kitu kinapelea. Kwa upelevu ule ni dhambi. Kutofikia ile standard ni dhambi. Kutokuwa na utukufu wa Mungu, kutokaliwa na Roho wa Mungu ni dhambi. Kosa ni dhambi. So neno hilo sin tunapaswa kuelewa maana yake. Lakini tunasema dhambi iliingia. Ile neno entered, dhambi ya kuingia, of course KJV inatumia neno enter. Nasema by one man sin entered into the world. Kwa mtu mmoja dhambi iliingia. Ili neno linamaanisha kuingia mahali, lakini pia linaongelea kitu kuonekana mahali ambapo hakikuwepo kabla. So it's the first time. Neno, nafikiri neno isokomai pale. Hili neno huwa litumiki kuongelea kitu ambacho kilishakuwepo hapo alafu tena kikae. No, maana yake inaongelea kuingia sehemu ambapo kitu hakijawahi kuwepo. It has never been there previously. Kwa dhambi iliingia ulimwenguni, maana yake hapakuwa na dhambi ulimwenguni. Kwa the first time dhambi inaingia ulimwenguni ama inaonekana ulimwenguni, inakuwepo katika ulimwengu ni kupitia mtu mmoja. Anasema by one man sin entered into the world. Kwa swali linakuja katika ufahamu wetu, who was that man? Ni nani huyu mtu ambaye dhambi iliingia? Mstari wa 14 Paulo anajibu, anasema ya kwamba, mstari wa 14 anasema walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo itawala hata wao wasiofanya dhambi inayofanana na kosa la Adamu. Anasema nevertheless, KJV, death reigned from Adam to Moses, even over them that had not sinned after the similitude of Adam's transgression. Kwa hapa dhambi inatumia neno transgression. Anasema who is the figure of him that was to come. So Adam hapa ni mtu ambaye dhambi iliingia ulimwengu kupitia yeye. Kwa mtu aliyetamkwa ni mtu individual kwanza kama Adam. Kumbuka katika maandiko ya Mwanzo tuna Adam kama mtu, alafu tuna Adam kama wanadamu, mankind. So Adam as an individual ndiye anaongelea kwamba kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwengu. So by Adam, through Adam, kwa mtu mmoja Adam. So Adam ndiye kwa yeye dhambi ikaonekana ulimwenguni, maana yake haikuwepo kabla. Mungu hakuumba dhambi. God is not the author of sin, but dhambi ilionekana katika uchaguzi wa Adamu. Adamu kwa mara ya kwanza alichagua isivyo sawa sawa, akapungukiwa na utukufu wa Mungu, na ndipo mara ya kwanza dhambi inaonekana ulimwenguni. Kwa hiyo maana yake dhambi hapa ikawa katika shughuli za wanadamu, katika activities za ulimwengu. Lakini ilikuja kwa sababu ya nini? Ya shughuli za wanadamu. Yaani kwa lugha nyingine dhambi haikuwemo katika shughuli za ulimwengu, ikaingia kwa sababu ya shughuli za wanadamu. Ukumbuke maneno ya Paulo, anasema kwamba and death by sin, na kwa dhambi hiyo mauti. Anasema kwamba iliingia ulimwenguni na kwa dhambi hiyo mauti. Kwa maana yake mauti ni matokeo ya dhambi. Mauti maana yake pia na yenyewe hayakuwepo duniani, but because of sin mauti ikawepo duniani. So maana yake kwa lugha nyingine because of, anaposema and death by sin au anaposema kwamba na kwa dhambi hiyo mauti, maana yake kusema kwamba kwa sababu ya dhambi mauti. Kwa because of au kusema on the occasion of, kwa death maana yake ni because of sin. Kwa mauti ni kwa sababu ya dhambi. Kwa Mungu pia sio muumbaji mauti. Kwa mauti ni man made, maana yake ni matokeo, ni utengenezaji wa mwanadamu, ni uumbaji wa mwanadamu, ni matokeo ya dhambi. Maana yake hapakuwa na mauti, wala Mungu hakutengeneza mauti, ni matokeo ya uchaguzi wa mwanadamu, then mauti ikaingia na yenyewe. So hebu turudie tena swali ambalo tuliangalia hapo kabla. Je, kila mtu amezaliwa mwenye dhambi kwa sababu ya dhambi ya Adamu? Tunaona kwamba 5:12 hapa anasema ya kwamba 5:12, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Ni muhimu sana hii statement. Anasema death ili pass, mauti iliwafikia watu wote kwa sababu wote wamefanya dhambi. Ili neno mauti kuwafikia, hiyo pass, hiyo pass, anasema death pass au mauti kufikia.
Anaposema kwamba mauti, hivyo mauti ikawafikia watu wote kwa sababu wote wamefanya dhambi. Death passed upon all men for that all have sinned. Hili neno passed, kufikia, ni muhimu sana kuliangalia. Neno pass hapa kufikia inamaanisha to spread au to traverse. Kuspread, kuenea, kusambaa. Kwa kusema kusambaa, maana yake anamaanisha kwamba imekuwa ina travel around, imekuwa inasafiri huku na huku. Sio kwamba ni kitu ambacho kinatokea automatically kwa sababu ya mtu kuzaliwa. Uelewe. Anasema mauti kasambaa. Kwa maana yake kusambaa kwa mauti sio matokeo ya mtu kuzaliwa. Kwa sababu umezaliwa then mauti automatically, mauti ya kiroho inakuwa na wewe. No. Anasema ika spread, ika traverse, ikasambaa, ikaenea. So traveling from one person to another. So it means it is not by birth, sio automatically. Taelewa hii vizuri. Hii sio automatically. Angalia, na tunaweza kutolea mfano hili neno kufikia, mauti ikawafikia ama kuspread, ikatraverse, ikapass. Ni kama vile taarifa ama news zinapokuwa zinatembea. Kwa mfano kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 8 mstari wa 40, tunaweza tukaangazia mfano mmoja wa hiyo kufikia ama kuenea, to spread ama to traverse. Uweze kuelewa mfano, maelezo kutoka kwenye mfano huu. Matendo ya Mitume 8:40. Matendo ya Mitume 8:40 anasema hivi. Matendo ya Mitume 8:40 anasema, lakini Filipo akaonekana katika Azoto, na alipokuwa akipita akahubiri Injili katika miji yote hata akafikia Kaisaria. Lakini Filipo akaonekana katika Azoto, na alipokuwa akipita akahubiri Injili. Anasema was found in Azoto and passing through he preached. Alipokuwa akipita akahubiri Injili. You see? Kwa unaweza ukaona hapa katika hii, alafu tena tunaweza tukaangalia Matendo 10:38. Maana yake kulikuwa na mtu anafanya hiyo kupita na kuhubiri, maana yake alikuwa anaeneza, kuna kitu anaeneza, hizi habari zinafikiwa kwa sababu mtu amefanya. You see? Matendo ya Mitume 10:38, Matendo ya Mitume 10:38 anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walio na ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. You see? Yesu anazunguka huko na huko akifanya kazi njema, amezunguka. Haya, Matendo ya Mitume 11:19 anasema basi wale waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki iliyotukia kwa habari ya Stefano wakasafiri hata Foinike na Kipro na Antiokia, wasilihubiri neno ila kwa Wayahudi peke yao. Unaona sana. Kwa hiyo iko obvious kutoka katika maandiko haya kwamba kupass ama kupita ama kufikia sio automatic, rather itamove kutoka eneo moja kwenda nyingine kwa vitendo deliberate vya watu, kwa vitendo vya makusudi vya watu. Maanake hawa wanafunzi, huyu Yesu na pia katika Matendo ya Mitume Filipo ni deliberate move, yeye anatembea, alipopita habari zikaenea. Wanafunzi walipoenda wakapita huku na kule wanasafiri, habari zikaenea. Yesu alipotembea akazunguka huku na kule, habari zikaenea. Kwa ile kuenea ni kutokana na vitendo deliberate, yani vitendo vya kimakusudi kabisa vya mtu au watu ndio vinafanya huko kuenea. Kwa ndivyo matumizi ya neno na nasema ikawafikia watu wote. Sio automatically umezaliwa imekufikia. It means kuna vitendo vya makusudi kabisa vifanyika vya watu vilivyosababisha mauti kuenea. Kwa haimruki tu mtu by automation. Kuna vitendo vilivyo deliberate. You see? Kwa neno pass hapa ama to spread ni kitenzi. Ni kitenzi. Sio kitu ambacho kimetokea automatic. No, ni active word. Kwa maana yake there must be an action. Yaani maana yake hakuna spread without an action. There will be no spread. Hakutakuwa kutawanyika au kufikiwa ama kuenea bila kuwa na kitendo. Kwa neno anaposema kwamba mauti kawafikia watu wote katika kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari 12, halikuwa linaongelea kile ambacho kinatokea kwa wanadamu kwa kuzaliwa, kwa kuzaliana, procreation. Rather, mauti ilikuwa ina move kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine by a choice of sin, kwa uchaguzi wa dhambi ambayo ilipatikana pia katika Adamu. Yaani maana yake Adamu alichokifanya ili kile kilichoonekana katika Adamu ni pattern, ni mfumo, ni pattern tu, mtindo. Then maana yake watu wengine mbele wanaofanya kosa kama la Adamu, wanapofanya kosa kama la Adamu, wanapokuwa na uchaguzi kama wa Adamu, Ndipo na wao mauti inawafikia. Kwa mauti haiwafikii watu kwa sababu wamezaliwa na no, mauti inawafikia watu kwa sababu wamechagua. Kwa maana yake kufikiriwa kwa mauti kwa watu wote ni watu wote wanapokuwa wamefanya deliberate action katika uchaguzi wao. Sisi tuko tunaelewana. Kwa neno dhambi, nasema wote wamefanya dhambi. Ni kitendo, ni kitenzi. Nasema for all have sinned. Sinned is a verb form of sin. Ni kitenzi cha dhambi, kutenda dhambi, they have sinned, kutenda dhambi. So maana yake ni kwamba yeyote ambaye anakuwa involved amefanya kitu fulani. Kuna kitendo ambacho amefanya. Hebu tuangalie mifano ya neno sin ama kufanya dhambi. Warumi 2:12. Warumi 2:12. Kitabu cha Warumi sura ya 2 mstari wa 12. Warumi sura ya 2 mstari wa 12. Anasema, kwa kuwa wote waliokosa pasipo sheria watapotea pasipo sheria, na wote waliokosa wenye sheria watahukumiwa kwa sheria. Kuna kitu ambacho watu wamefanya. 3:23. 3:23. Anasema waliokosa. 3:23. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa utukufu wa Mungu. Umeona? Alafu 6:15, Warumi 6:15. 6:15. Ni nini basi tufanye dhambi kwa sababu hatui chini ya sheria bali chini ya neema? Hasha. Hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, kuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. You see, kuna kitendo. Alafu Mathayo 18:21. Hebu tuangazie jinsi ambavyo limeelezewa pia kwenye vitabu vya Injili. Sababu hapa kwenye nyaraka hapa linaonyesha kabisa ni kitendo ambacho kunakuwa carried out na individual. Ni kitendo ambacho anafanyia kazi nani? Individual, mtu mwenyewe amefanya kitendo. You see? So Mathayo 18 pia tunaweza kuangalia hapa kwenye nyaraka namna ambavyo inatumika. Mathayo 18 hapa, kitabu cha Mathayo sura ya 18. Mathayo 18 utaona kitenzi hapa. Sura ya 21. Anasema kisha Petro akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikosee mara ngapi nami nimsamehe? Anikosee. Ni verb ya sin, dhambi, anitendee dhambi mara ngapi? So inaonyesha ni kitendo kabisa. Alafu Mathayo 27:3, Mathayo 27:3 pia tunaona mfano wake, anasema kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, akarudishia wakubwa kwa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha, akasema, nalikosa niliposikia nilipoisaliti damu isiyo na hatia, nalikosa. So kitendo kimehusika kabisa actively. You can see that. Kwa hiyo tukirudi kwenye Warumi 5:13 tunaweza kuona kabisa kwamba dhambi ni wazi, ni kitendo, deliberate action ya mtu. So tusome pale sasa, tuendelee na Warumi 5:13 wakati tunaangazia jambo hili. Warumi 5:13 anasema kwamba 5:13 anasema maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Kabla ya sheria, for the until the law, of course KJV inasema for until the law, until the law, sin was in the world, but sin is not imputed where there is no law. Ndivyo anaposema katika Injili. Na sasa kuna anasema lakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, na ilitawala hata wao wasiofanya dhambi fanana na kosa la Adamu. Nevertheless death reigned from Adam to Moses, even over them that had not sinned in the similitude of what? Adam's transgression, with the figure of him that was to come. So unaweza ukaona hapa anasema kwamba mwanzo amesema dhambi iliingia ulimwenguni kwa mtu mmoja Adamu, dhambi iliingia ulimwenguni. Alafu anasema sheria ama Torati, sheria ilitolewa na Musa. Hii neno dhambi haihesabiwi ama ambalo amelitumia hapa anaposema kwamba lakini dhambi haihesabiwi isipokuwa sheria. Sin is not imputed. Haihesabiwi, imputed is not imputed. Hii neno kuimpute maana yake ni kucharge to an account. Yaani kuweka juu ya mtu kwamba inapaswa kulipa. Kwa hiyo maana yake is to charge a debt, ni kama kucharge, kuweka deni juu ya mtu, kuweka wajibu, an obligation to charge a debt. Ndio neno hiyo kuhesabia. Ina maana ya kwamba sin was in the world but there was no obligation to repay sin.
Yaani dhambi ilikuwa ulimwenguni, lakini hakukuwa wajibu wa kuilipia, wa kuilipa, yani kulipia dhambi. Kwa hiyo sheria maana yake kwa nyingine ikaleta wajibu kwenye kwamba ukifanya hivi unalipa hivi. Ikawapa watu wajibu, wakawa wanatakiwa wanapay. Kwa hiyo ikaweka deni juu yao, ikaweka wajibu juu yao. Are you getting it? Kwa hiyo haina maana ya kwamba dhambi haikuwepo ulimwenguni, no, dhambi iko. Ni sasa na leo watu of course wanasikia, hasa vijana wanaochangamka sana wakisikia fundisho la Nesa, baada ya torati kuondolewa, ambao ndio kihesabu dhambi, dhambi haipo, dhambi imekufa. Na huu ni msisimko. Huu ni msisimko ambao unahitaji kutulizwa. Sasa brother, calm down. Sin was in the world. Ni kwamba tu ilikuwa haiwi charged. Si kwamba dhambi ilikuwa imekufa au haipo. Au si kwamba ukiondoa sheria, ukiondoa torati hakuna dhambi. Dhambi inakuwa alive and kicking. Alive and kicking, ipo hai kabisa. You see, so you need to understand things in a good context. Uelewe vitu katika muktadha mzuri. Kwa maana yake ni kwamba statement sin was not imputed haina maana ya kwamba sin doesn't exist. Haiko na maana ya kwamba dhambi haiexist au haikuwa ina exist, haikuwepo. Rather it implies that sin had not been written off. Umeona eh? So tukiangalia hapa mbele anasema kwamba mauti ilitawala, death reigned. Neno reign maana yake rule, na imerudiwa kwenye mstari wa 17 kama kwa mtu mmoja, mauti ya 5:17 hapa anasema kwamba kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao pokea wingi wa neema na kivipaa cha haki watawala katika uzima kwa yule mmoja. You see? So na katika 21 pia, mstari wa 21, 5:21 anasema pia kwamba ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. So that is the reign. Kwa hiyo hii ina maana kwamba kwa kutumia neno reign ama kutawala, hapo anaonyesha kwamba mauti haikupata kupita automatically kwa watu. Haikupita automatically kwa watu kwa sababu imetumika neno reign pale. You see? Umeona eh? Kwa hiyo Warumi 5:10 anasema nevertheless death reigned from Adam to Moses, even over them that had not sinned after the similitude of Adam transgression, with the figure of him that is to come. Anasema hata hivyo dhambi ilitawala kutoka Adamu mpaka Musa, hata juu yao hao ambao kufanya dhambi kwa sasa na mfano wa kosa la Adam aliye mfano kwa yeye atakayekuja. Kwa maana yake hapa anasema kwamba Adam to Moses, Musa mpaka Adam mpaka Musa. Anaposema mauti tawala tangu Adam mpaka Musa, tangu Adam mpaka, hii neno mpaka lina maana as far as or until, as far as or until. Haliko na maana kwamba imeishia Musa. Mpaka Musa haiko maana ya kuishia Musa. Hapana. Hili neno halitumiki hivyo. Hili neno tu Adam to Moses au Adam ina maana as far as Moses. Maana yake hadi wakati wa Musa itawala, haimaanishi nimesimama hadi wakati wa Musa itawala. So hii reference pia hilo neno lilotumika hapo tu, hiyo ni kwenye Mathayo 11:13. Mathayo 11:13, kuelewa hiyo tu mpaka, huo mpaka. Hilo neno mpaka ni vizuri sana kulielewa. Mathayo 11:13 ni muhimu sana. Mathayo 11:13 anasema kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana. So Yohana sio ukomo, kwa sababu Yohana mwenyewe alitabiri. So you can see haiko na maana kwamba Yohana ni nabii na Yohana alitabiri. Kwa maana yake prophecies ziliendelea. So haiko na maana ya ukomo kwamba mwisho it didn't stop at John, kwa sababu John himself prophesied. So you can see that. Hata ungeangalia Mathayo 11:23 tu mbele hapo anasema kuhusiana na miji fulani hapa, anasema ya kwamba nawe Kapernaumu, je, utakuzwa mpaka mbinguni? Utashushwa mpaka kuzimu. Kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwako ingalifanyika katika Sodoma, ungalikuwapo mji huo hata leo. Haikumaanisha alipokuwa anaongea Yesu mpaka leo, until this day, je hiyo it is until that day and beyond. Ni kama and beyond, maana tunasema mpaka leo, na leo tunaweza kusema hii sentence, ule mji ungekuwepo hata leo. Kwa na watu wajao miaka 100 baadaye na wanaweza kusema kwamba ule mji ungekuwepo hata leo. Kwa hata leo, until doesn't mean it stop where you are speaking. Kwamba wakati hizo naongea kwa mpaka hapo tu. No, it means and beyond. Kwa maana yake inaendelea. Kwa neno tu hapa linaongelea ongoing reality, uhalisia unaoendelea, ambayo inamaanisha kwamba dhambi kustop, kureign au kutawala wakati wa Musa, lakini ina maana kwamba ilireign after, iliendelea kutawala hata baadaye. Kwa Paul ana state kwamba Adamu mpaka Musa, kuonyesha kwamba effect ya sin, effect ya dhambi, madhara ya dhambi yali precede law, yaliweza kuwa kabla hata ya Torati.
Kwa sababu dhambi ilitawala mpaka Musa. Maana yake ni kwamba kabla ya Torati dhambi na madhara ya dhambi, mauti. Madhara ya dhambi nini? Mauti. Madhara ya dhambi yali precede law, yalikuwepo. Kwa hii tu ni ongoing reality. Kwa haiko na maana ya ukomo. Anataka kukufundisha kwamba before Moses also, kwamba dhambi nini, mauti ilitawala even before Moses. Hallelujah. Kwa Adam to Moses is just to show the effect of sin, that the effect of sin preceded the law. Warumi 5:14, tunarudi tena pale, anasema ya kwamba Warumi 5:14, hope you are following. Warumi 5:14. Umefika Warumi 5:14. Warumi 5:14. Walakini mauti itawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo itawala hata wao wasiofanya dhambi fanana na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. So ukiangalia hapa kuna neno mfano wake atakayekuja. Similitude. Similitude means semblance, likeness. Mfanano, likeness, semblance. Warumi 1:23 anazungumzia, limetumika hilo neno kwenye Warumi 1:23. Neno hilo la similitude ama mfano. Anasema 1:23 anasema ya kwamba wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na wanyama na ya vitambaavyo. Mfano wa sura, similitude, you see. Unaweza ukaona analitumia hapo into an image made into corruptible. So wakafanya hiyo mfano image, unaona eh? Lakini pia limetumika kwenye Warumi 6:5. Warumi 6:5, you can see the usage. Warumi 6:5 anasema kwa maana kama mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake, jua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale usulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusiingie dhambi tena. Kwa kweli kufa msalaba, lakini tukiwa tukufa pamoja naye tuamini ya kuwa tutaishi. Kwa anasema kwa mfano wa mauti yake, si kwa mfano wa mauti yake. Lakini Wafilipi 2:7 anasema pia kwamba yeye aliyekuwa anasema yeye aliyekuwa na namna ya Mungu hakuona kule kuwa sana Mungu kama kitu cha kushikamana nacho, akachukua mfano wa mtumwa. So alichukua mfano wa mtumwa, Filipi 2:7. Kwa Paulo anaposema kwamba similitude ama mfano wa kosa la Adamu, tutabaki hapo, tutaangalia hiyo, tutakuja tuangalie. Lakini angalia neno fulani hapa ambalo alitumia, asema juu ya hao ambao hawakufanya kosa kama la Adam, hata juu ya hao. Tuangalie 5:14 hapa anasema hata wao wasiofanya dhambi fananao na kosa la Adam. Hii ina maana ana distinguish, anamtofautisha Adamu na wengine. Hata hao waliofanya dhambi tofauti na kosa la Adam. Anamdistinguish Adam from others. Maana yake ni kwamba hakuna dhambi moja ambayo kila mmoja yuko responsible for. Hakuna kosa moja ambalo limefanywa ambalo kila mmoja anawajibika. Adamu alifanya kivyake na wengine nao wana makosa yao kivyao. Kwa maana yake mtu yuko responsible kwa kosa lake mwenyewe au kwa vitendo vyake mwenyewe. Turudi kwenye Warumi 5:14, weka attention kwa yeye, anasema aliye mfano wa yeye Adamu. Hapa anasema kwamba itawala hata wao wasiofanya dhambi fanana na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Now this is where the work is. Anasema kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Who is the figure of him that was to come? Sasa hii ni changamoto. Huyu ni nani ambaye ni figure? Adamu ni figure ya nani? Unaweza, hii si kwamba anamfananisha Adamu na mtu ambaye amekuja baadaye. Na wengi wanasema Adamu alikuwa mfano wa Yesu Kristo aliyekuja baadaye. And this is typically wrong. Adamu sio figure ya Kristo Yesu hata wakati mmoja, wala hajaikuwa kivuli cha Yesu Kristo hata wakati mmoja. Kwa hiyo kumcompare Adamu na yeyote ambaye amekuja baadaye haiendani na maelezo ya maandiko pale. Ukisoma katika muktadha anaposema who is a figure, aliye ambaye hapo 5:14 anasema kosa la Adamu aliye, hii neno aliye hapa, who is, katika Greek lexicon inaweza likawa ni which, who, what, that. Yaani maana yake inaweza kutumika kuongelea watu ama kitu. Kwa aliye inaweza ikawa kilicho, hicho, ambacho, ambacho, hicho, kilicho. Yaani sio lazima iwe aliye, ambaye. So ina maana ni uelewa wa mfasiri katika muktadha kwamba ni vitu gani vinaongelewa. Je, ana discuss personalities, watu, au ana discuss vitu? Na wote hapa tunajua kwamba mwandishi ana discuss persons, ana discuss vitendo, ana discuss dhambi, ana discuss na matokeo ya dhambi. Kwa badala ya kusema who inapaswa kuwa which au that. Kwa hiyo neno hilo ambalo linaweza kufasiriwa which, who, What or that. Kwa sababu pana tofauti, either hicho kiwakilishi kile kinaongelea mtu ama watu, ana ni watu au mtu au nini, vitu visivyo na uhai, vitu. So you can see his statement inaweza ikawa which is the figure of, not who is the figure of. Kwa hiyo anazungumzia Adamu, dhambi ya Adamu na sio Adamu mwenyewe. Kwa maana yake haiwezekani kwa Adamu awe mfano wa atakayekuja. Kinachoongelewa ni kosa lake. Kwa hiyo vitendo vyake ambavyo vinakuwa pattern ya au vinakuwa kielelezo ama mfumo wa makosa mengine atakayofanya baadaye. So sio aliye mfano atakayekuja, atakaye huko mbele inaweka tena kiwakilishi kama mtu, kwa sababu huko mwanzo ameshaweka tena, ameongea, ameonyesha kama anaongelea mtu, lakini discussion ni kuhusiana na makosa ya Adamu. Kwa maana yake ni kwamba ambao kufanya mfano wa kosa la Adamu ambalo ni mfano wa makosa mengine, ama ni pattern ama ni model ya makosa mengine atakayokuja. Kwa sio tena, sio mfano wa atakayekuja, ni ambalo ni nini? Kosa. Kumbuke anasema kwamba ukisoma hapa mstari anasema walakini mauti itawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo itawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu. Kwa kinachodiskasiwa walio dhambi iliyofanywa na Adamu, dhambi iliyofanywa na watu wengine. Hizo ifananayo na kosa la Adamu, aliye sio aliye sasa. Dhambi ifananayo na kosa la Adamu ambalo ni mfano wake hayo wengine yatakayokuja. Umeona? Kwa dhambi ya Adamu maana yake ni pattern. Ni pattern. So hiyo wanasema a figure of him, who is the figure of him that was to come. Ile him katika KJV inatakiwa iondolewe isiwe him. Inatakiwa iwe that, this, one, he, she, it. Inaweza kutafsiriwa katika nini? Maana yake him pale inaweza ikawa that, this, one, he or she. Kwa au it. Kwa maana yake neno sahihi pale sio kiwakilishi cha watu. Inatakiwa kiwe kiwakilishi cha activities ama shughuli. Ukumbuke verse hii haizungumzii watu bali vitendo. Kwa hiyo maana yake inaweza ikawa which is the figure of that which was to come. Which is the figure of that which was to come, ambayo ilikuwa ni model ama ilikuwa hiyo wasema wasiofanya kosa lifanano na Adamu, ambalo ni figure ama ni mfano wa lile litakalokuja. Mfano wa lile, sio wa huyo, mfano wa lile nini kosa, mfano wa lile litakalokuja au mfano wa hayo yatakayokuja. Kwa maana yake Adam sins ama kosa la Adamu, dhambi ya Adamu ilikuwa ni figure, a pattern. Ni pattern ya dhambi ambazo za hao watakaokuja. Yaani maana yake kosa la Adamu is an example, ni mfano of such that will come after, ya yale ambayo ingekuja baadaye. Kwa maana yake wale ambao watafuata mtindo wa kitendo cha Adamu, wale ambao watafuata mtindo wa kitendo cha Adamu, mauti itatawala juu yao. Kwa mauti haitokei automatically, ni kwa wale ambao wamefuata mtindo, pattern, model ya kosa la Adam. You see? So Adam just put a pattern. Ni kama Ibrahim akamwamini Mungu akahesabiwa kwa haki. Anasema wao wafuatao nyayo. Leo neno nyayo, wafuatao nyayo za Ibrahim nao wanahesabiwa haki bure. Neno nyayo pale sio steps. Inazungumzia principle. Maana yake Adam ameset pattern na Ibrahim ameset pattern ya imani. Kwa maana yake wote wanaotembea katika pattern ya imani kama baba Ibrahim, maana yake wanahesabiwa haki bure kwa imani. Kwa Adam ametengeneza pattern. Ameweka mfano wa mengine ambayo yanaweza kutokea, watu wengine wanaweza kufanya mambo kama hayo. Kwa ni pattern, you see? Yeah, iko namna hiyo. Kwa dhambi ni individual, ni kitendo ambacho mtu anakifanya mwenyewe. Kwa it means kosa la Adamu ni mfano wa yale ambayo yangekuja baadaye. Yaani maana yake wale ambao wangefuata kitendo cha Adamu. Kwa Paulo maana yake kwenye Warumi 5:12-14 alielezea dhambi kama kitendo cha mtu mmoja mmoja, individual, an action of individuals, na sio kwamba dhambi ya Adamu imerithiwa na watu wote. Kwa kuelewa huku inamaanisha kwamba mwitikio wa mtu binafsi kwa ujumbe wa Injili unaamua kwamba anaokolewa ama haokolewi kutoka katika dhambi ya mauti, dhambi na mauti. Yaani kwa kujifunza huku au fahamu, una maana ya kwamba mwitikio wa mtu binafsi, mtu mmoja mmoja ndio una, yaani mwitikio kwa ujumbe, mtu amehubiriwa Injili, amepewa message, mwitikio wa ujumbe wa Injili ndio unaodetermine, ndio unaoamua kama huyu mtu anaokolewa kutoka katika dhambi na mauti. Kwa mtu asipoitikia positive inavyotakiwa, anabaki katika mauti. Mtu akiitikia anakuwa katika uzima. Kwa ni choice yake. Kwa hamna mtu anarithi dhambi ya Adam Kwa kuzaliwa ama kwa namna yoyote ile. Hakuna mtu anarithi. So kosa la Adamu lilikuwa pattern. Leo watu wengine nao wanakosa kwa mtindo ule ule, kwa pattern ile ile, kutokuamini. So message ilisema kwa Adam, yeye hakuamini. Na message ilisema kwa Ibrahim, hakuamini. Akaamini. Kwa tofauti ya Ibrahimu na Adamu nini? Abraham aliamini, Adamu hakuamini. Ibrahimu anaseti pattern ya wanaoamini, Adamu anaseti pattern ya wasioamini. So not an exact, na inaweza isiyo exact, lakini inatengeneza pattern, ni mfano wa makosa yalikuwa yaje. See? Kwa unaweza kaona hapa katika kitabu kwa mfano cha Warumi sura ya 5 mstari wa 16 na 17. Warumi sura ya 5 mstari wa 16 na 17. Kwa kadri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kadri ya kile kipawa, kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki. Uweke umakini hapa. Wala kadiri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kadiri ya kile kipawa, kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa, muhimu sana kuzingatia haya maneno yanavyotumika hapa. Anasema which receive abundance of grace and of the gift of righteousness shall reign in life by one Jesus Christ. Kwa maneno hapa wapokeao kwenye 10 na ngapi hapa? Zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema. Tulikuwa tunasoma 16. Mstari wa 16. Hapo na mstari wa 17. Anasema ya kwamba kwa maana ikiwa kwa kosa mtu mmoja mmoja sana kwa sababu yule mmoja, zaidi sana wao wapokea wingi wa neema. Unakupokea those who receive. Kwa maana yake neno receive hapa linamaanisha kuchukua. Neno receive hapa kupokea sio kama kitu umerushiwa. Ni kitu kinachohusia kitendo, ni active word. Katika Greek neno active, you take it. Ni kama neno lambano. Lambano ni neno ambalo ni active, inamaanisha you take it. You take advantage, you use what, maana yake unahusika pale. Ni active word. Kwa maana yake mpokeaji, recipient wa hiyo wingi wa neema lazima apokee ili kupokea. Kwa hiyo sio automatically. Kwa hiyo Yesu Kristo katika ufufuo wake amefanya haki patikane kwa kila mtu. However, au hata hivyo inapaswa ipokelewe. Kwa kwamba Yesu amekufa, haina maana, amesema maana ukisoma hapa ni kama kwamba kuna wale universalist wale wanasema kwamba wanasoma mstari wanasema kwamba kwa kitendo kimoja cha Yesu kufa na kufufuka wote wamehesabiwa haki. Hawajahesabiwa watu wote haki kwa sababu Yesu, hawajaokolewa wote kwa sababu Yesu amekufa na kufufuka. No, ni kupokea. Kuna wanaopokea na wanapokea kwa kuamini. Kwa anasema ikiwa wala kwa kadri yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kwa kadri ya kile kipawa. Kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu. Kwa hiyo ina maana si kwa wote, kwa watu waliotembea sasa na pattern ya Adam. Hapo anasema bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki. Lakini sio automatically, kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti itawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao hupokea wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima wa yule mmoja Yesu Kristo. Kwa watu wa namna gani wanatawala katika uzima wa Yesu Kristo? Wanapokea, wanaamini, wanapokea. So kuna deliberate action ya mtu. Do you understand? Kwa hiyo maana yake hata kwa Adamu sio kwamba kwa kosa mmoja mauti kafikia wengi au mauti ikatawala kwa watu wengi katika watu wengi. Kwa hiyo sio wote. Kwa lugha nyingine, wote waliotembea katika pattern na kosa la Adamu, mauti inawafikiria kama ilivyofikiria Adamu. Lakini wote pia ambao wanaamini katika kazi ya Kristo wanapokea uzima, japokuwa wokovu upo kwa ajili ya wote. So maana kutokuamini kupo kwa ajili ya watu wote. Mtu anapotembea katika kutokuamini anapata matokeo ya kutokuamini, mauti. Na uzima upo kwa ajili ya watu wote. Mtu anapopokea uzima kwa imani, anapotembea katika uzima. Lakini wengine ambao hawapokei uzima hawatembei katika uzima. So it's very important kuelewa mambo katika muktadha mzuri inavyoeleweka. Kwa maana yake kwa ufufuo wa Yesu haki imefanywa available, inapatikana, lakini inapaswa kupokelewa. Inapaswa kupokelewa. Wale wanaopokea lazima wapokee hiyo haki kwa imani katika kazi ambayo Kristo ameifanya. Kwa maana yake hao wanaopokea wingi wa neema, of course, ni wale ambao wameokolewa kutoka kwenye dhambi na mauti. Na ukizingatia hapa neno kupokea tumesema ni neno active. Linaeleza kwa hii inaeleza kile ambacho wanahusika actively katika kupata wokovu. Kuna jambo ambalo wao wanahusika. Kwa hiyo wazi kwamba hakuna mtu anakuwa mwenye dhambi kwa sababu ya dhambi ya Adam. Reza, Biblia inaeleza wazi kwamba dhambi iko katika vitendo vya mtu binafsi. Na hii ina maana kwamba mtu Hawi mwenye dhambi, mtu hawi mwenye dhambi kwa sababu wazazi wake walikuwa wenye dhambi. Vivyo hivyo mtu hawi ameokoka kwa sababu amezali kanisa la watu waliookoka, au amezaliwa kwa wazazi wa Pentekoste. Wazazi waliookoka wanasali TAG, wamemzaa wakiwa TAG, FPCT, KCC, wamezaliwa wamemzaa mtoto akiwa full gospel, ametoka sijui makanisa yanaitwa ya wokovu. Hauwi umeokoka kwa sababu wazazi wameokoka. Wokovu ni kitendo, ni uchaguzi wako, ni wewe unapokea wokovu. Kwa hiyo maana yake dhambi iko kwenye vitendo vya mtu, wokovu uko kwenye vitendo vya mtu. Ni individual. Kila mtu anawajibika. Na maana kwa kuna wimbo wanasema kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mtu azaliwi mara ya pili kwa sababu wazazi wake wamezaliwa mara ya pili, lakini mtu anazaliwa mara ya pili au anaokolewa kwa kuamini Injili. Kwa kila mtu ana uchaguzi wa kuwa mwenye dhambi au wa kuamini. Mtu anapaswa kufanya uchaguzi wake mwenyewe. Mtu anapaswa kufanya nini? Uchaguzi wake mwenyewe. This is very important. You make your own decisions. Kwa mambo ya kutafuta kiki mjini na kusema kwamba Adamu, Adamu, malalamiko ya Adamu na mashutumu kwa Adamu, kimsingi mbinguni tutakuja kushangaa sana. Kwanza tunamkuta pale alafu anashangaa mlipokuwa mmemsingizia sana. Kila mtu anawajibika, kila mtu ana choice ya kuchagua uzima ama mauti. You see? Kwa kitu pekee ambacho tumepokea kutoka kwa Adamu ni mauti ya mwili. Hiyo ndio inakuja kwa procreation, kwamba mauti ya mwili, mauti ya mwili. Tunazaliwa, asema Adamu katika sura ya 5 ya kitabu cha Mwanzo, akazaa wana kwa sura na mfano wake. Kwa maana yake hii miili ya damu na nyama ni biological, tumepokea, inaharibika. Miili ya uharibifu hii inaharibika, tunapokea kwa Adamu. Lakini mauti ya rohoni na uzima wa rohoni hatupokei kutoka kwa mtu yoyote, ni maamuzi, ni choices. You see, na shukuru Mungu katika Kristo Yesu kwamba kwa uchaguzi wetu wa uzima, miili hii ipatikanayo na mauti, nayo pia tunatumaini la ufufuo katika siku ya mwisho. Tunavua huu unaoharibika na kuvaa usioharibika. Kwa hiyo Kristo ameshinda kifo na mauti, ameshinda kifo na mauti katika namna zote, katika implications zote, spiritually and physical. So tutatawala pamoja na Bwana katika uzima. You see? Kwa kila mtu ana uchaguzi, anafanya uchaguzi. Mambo haya hakuna state ambayo inapitishwa kutoka kwa wazazi kwenda kwa watoto, isipokuwa tu hizi biological. Ndio maana mtu anaweza akawa na ugonjwa ambao ni biological, unaitwa magonjwa ya kurithi kama labda asthma whatever, au sukari. Unaangalia kwenye kwanza, kwenu kuna sukari, kwa hiyo vile vinasaba namna jinsi ni biological. Inaweza ikafanya changamoto ambayo iko kwa baba yako ikakupata na wewe kijana, kwa sababu umetokana na wewe kwa damu, una shida damu. Vinasaba vile mifumo ya jinsi ilivyokaa ni matokeo ya wazazi wako. Kwa hiyo unaweza mfano weupe, mtu ni mweupe kwa sababu kwao ni weupe, huo ni urithi uliopokea kutoka kwa wazazi wako, ni sio dhambi. Kwa hiyo vyote vipekee unaweza kurithi kutoka kwenu ni vile vilivyo natural. Maana yake hata kwenu kama wewe kuna vilaza, uko wenu na vilaza, usishangae ukiwa na watoto vilaza na mwenyewe kwa vilaza, akili nzito na nini, japo unaweza ukatafuta namna ya kujiongeza katika maisha yako katikati. Lakini ni genes, ni namna bongo zenu zinavyofanya kazi. Hiyo hutaki kumlaumu mtu wala kuanza kumdai mchungaji amwombee mtoto wako awe na akili nyingi. Hayo ni mambo tu ya kwenye ukoo, umezaliwa hivyo, ukiwa mweusi, ukiwa mfupi, ni mambo ya kwenye ukoo wenu. Warefu kuna koo mbegu ndefu wanasema, wengine wafupi, yaani hata ufanyeje wanatoka vifupi tu, vifupi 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 kabisa. So wakati mwingine ili kuchanganya mambo, kwa mtu mfupi anaenda kutafuta mrefu ili at least kubalance pale equation kidogo. Sasa unakuta mtu mfupi ameenda kuchukua mfupi alafu anataka mtoto mrefu. Haya mambo hayawezekani. Haya ni mambo ambayo unarithi, ni biological na kila. Lakini masuala yanayohusiana na dhambi haturithi. Adam na Eva walifanya choice, Kaini na Abili pia wakafanya choice yao. Naona kabisa Kaini akafuata pattern ya baba yake, Abili akafuata pattern ya baba yake na akahesabiwa haki. Haikuhesabiwa kosa la Adamu kwa Kaini. Kwa hiyo yote inakuonyesha kwamba kila mtu anafanya uchaguzi wake. Kwa summary, tunapomaliza session hizi za kwamba kuzaliwa mwenye dhambi ni kwamba tumekuwa tumejifunza kwamba watu wote tunaweza kusema kwamba tumefikia conclusion kwamba si kila mtu anazaliwa duniani amezaliwa na dhambi ya Adamu. No, no, no. Hakuna mtu anazaliwa na dhambi ya asili ama dhambi ya Adamu. Watoto na mahoja nyingine, mtoto mdogo anapofariki anakwenda wapi? Hakuna mtoto ambaye anahukumiwa adhabu. Hakuna mtoto anayepotea kwa sababu hakufanya uchaguzi. Ndio maana watoto wanasema ufalme wa Mungu ni wao. Watoto hawajakuwa na choices. Maana yake dhambi inahesabika pale mtu sasa ana choice, anaweza kuchagua. So that's it. Kwa uwezo kusema watoto wana dhambi asili dede watapotea. No, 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 hakuna kitu kama hicho. Kwa tumeangalia story ya Adamu na watoto wake na maelezo kwenye kitabu cha Kutoka, lakini tumeangalia kitabu cha Ezekiel, tumeangalia kitabu cha Yeremia katika session iliyopita na kuona kwamba hakuna mtu anapatilizwa, hakuna mtu anarithi makosa ya watu wengine. Lakini maelezo ya Paulo pia katika kitabu cha Warumi sura ya 5 inaonyesha wazi kitu hicho hicho Kwamba dhambi ya Adamu haikutokea automatically ikawafanya watu wote wenye dhambi. Hii inatufanya tuconclude kwamba no one is born a sinner. Kwa niseme mbarikiwa sana, tutakutana katika session nyingine ambapo tutaendelea kujifunza jambo lingine hapa darasani. Kwa kisha kwamba you don't miss these sessions physically kwa kuwepo hapa, lakini don't miss these sessions pia kwa kusikiliza kwa wale ambao wanatufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Mungu amekubariki sana, baki katika hayo, tafakari hayo. Amen.